Na Young Africans kufanikiwa kuingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, kuna marekebisho ambayo Young Africans wanapaswa kuweza kuyafanya ili kuweza kuendana na ukubwa wa mashindano, ukianzia kwenye eneo la nahodha. Nadhani kwa mtizamo wangu mimi, nahodha kwenye michuano ya kimataifa Faisal Salum, bahati mbaya, unajua nchi za Afrika nyingi lugha kubwa ambayo inatumika ni lugha ya Kiarabu pamoja na lugha ya Kifaransa kwa namna moja ama nyingine katika mchakato mzima wa uwasilishaji. Lugha ya Kiingereza sawa, inawezekana ikawepo, lakini sio kwa kiwango kikubwa sana ukilinganisha na hizi lugha mbili, kwa maana ya lugha ya Kiarabu pamoja na lugha ya Kifaransa. Sasa kama ulimtizama Faisal Salum katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Club Africain, alikuwa anayakosa yale mamlaka kama nahodha. Sasa sijui inawezekana ilikuwa ni changamoto ya lugha katika namna ambavyo yeye alipaswa kuweza kuzungumza nao ama ilikuwa nini. Kuna nyakati pia nilikuwa namtizama nahodha wa Club Africain, Young Africans walipokuwa wanaonekana kama kulala chini, kwa energy kubwa anamfuata mwamuzi na wanazungumza lugha ambayo inaeleweka katika mazingira ya wazi zaidi. Inawezekana lugha ikawa ni kiwasilisho kikuu zaidi cha kuweza kuwaunga watu na mkavuna kile ambacho kinatakikana zaidi. Maanake hata kama kumtetea mchezaji wako asibebwe katika mazingira ambayo unaona wewe kama nahodha ni hatarishi.
Kwa namna ambavyo situation ilitokea hasa kwenye mchezo wa uliopita, mchezo wa juzi hapa ambao Young Africans alipata matokeo. Ni kweli ukitazama Faisali hakuwa namna ambavyo pengine nahodha atakiwa kuwa hasa kwenye michezo ya kimataifa na hasa unavyokutana na timu ambazo zenye pressure. Ukiachilia mbali timu zenye pressure, hata yeye hakuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wakitoa pressure sana. Yaani kuna muda nilikuwa namuona alikuwa ni Halidi, kuna muda ndo alikuwa anaonekana ni kama ndo anatoa pressure zaidi. Lakini ukiachilia mbali kwenye kutoa pressure ama kwenye kutetea watu, Djigui Diarra nadhani ndo mtu ambaye alikuwa anatoa maelekezo sana katika mchezo huo, namna ambavyo alikuwa anatoa maelekezo kuanzia eneo la ulinzi hadi eneo la mwisho. Yaani alikuwa anahakikisha anapanga mabeki, anatoa maelekezo namna ya kucheza, na kuna muda unaona alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akiwatuliza. Inawezekana alikuwa anafanya vile kwa sababu ni mzuri pia hata kwenye lugha, lakini pia asili yake, kwa sababu ameshaikuwa hata nahodha timu ya vijana ya Mali under 17. Kwa hiyo ana experience. Lakini ukija kwa Faisali, kwanza Faisali achilia mbali hapo, hata tu kwenye michezo ya ligi kuu, yani tunaweza tukasema labda lugha ikawa inachanganya, lakini hata kwenye michezo ya ligi Faisali sio mwongeaji kwa namna ile.
Kwa maana linabaki swala la wajihi sasa, ule muonekano wa mtu katika namna ambavyo ana uwezo wa kuwasilisha.
Yani Faisali sio mwongeaji kivile, ni mtu ambaye anapenda kwamba ni kazi kazi, lakini inaweza kuwa ina mata kwenye sehemu moja, kwa sababu kapteni ndiye ambaye anaruhusiwa kuongea sana na mwamuzi ama kuzungumza direct, tofauti na wachezaji wengine.
Na kabisa. Na mechi za kimataifa zina mambo mengi sana. Miongoni mwa mambo ambayo yapo ni pamoja na kumwini mwamuzi, yani kuini ile utayari wa mwamuzi akiwa kiwanjani, kuini baadhi ya matukio ambayo akiwepo kiwanjani. Ndio maana wenzetu hawa kutoka kaskazini, kuna nyakati unaona hadi nahodha anamkomandi mwamuzi katika mazingira fulani ya lugha ama vitendo, ili tu kuendana na mazingira ya kimchezo katika kile ambacho kinaonekana.
Na ukitazama pale kwa Young Africans, labda kama wataamua kuwa na makapteni wawili tofauti, inawezekana pia kwamba kuna kapteni wa kimataifa anakuwepo msaidizi pamoja na kapteni mkuu, si ndio? Lakini wanagawana kwamba huyu atatumika kimataifa. Nadhani ukitazama kwa haraka haraka,
Rafiki yangu kutokea Bukoba na tusikiliza pia, na tunashukuru sana kwa yote ambao unaendelea kuwepo. Tulikuwa tunazungumza hapa kuhusiana na mambo ambayo yanawezekana yakakuwezesha wewe kama mchezaji kuweza kumuwin mwamuzi katika baadhi ya matukio hasa unapokuwa ndani ya kiwanja. Tumezungumza pia baadhi ya matukio kiwanjani, kwa mfano kumkomandi mwamuzi, lakini mwisho kabisa kitu kikubwa pia ni lugha. Vyote hivi ukimtizama Faisal Salum ni kama anaonekana kuvikosa hasa kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu ni humble, ni mpole sana katika mazingira ambayo ukiwa nayo. Sasa ukiwa humble, Inawezekana ikawa ni ngumu sana kumuini mwamuzi kwenye baadhi ya matukio, kwa sababu hapo mwanzo tumezungumza lugha ya mpira wa Afrika kubwa zaidi inatumika ni lugha ya Kifaransa pamoja na lugha ya Kiarabu. Kwa mfano hata Morocco, ukienda si Morocco, umeenda Tunisia, umeenda Egypt, na bahati mbaya waamuzi wengi pia ambao wanaonekana kufanya vizuri ni waamuzi ambao wanatoka katika kanda hizo, na huku upande wetu ni waamuzi wachache sana ambao wanatokea katika mazingira hayo. Pamoja na kwamba lugha ya Kiingereza inazungumzwa, lakini haizungumzwi katika ukubwa ule ambao kama lugha ya Kifaransa na lugha nyingine, namna ambavyo inazungumzwa zaidi na zaidi. Sasa inawezekana kuna hasara pia ya kuwa na mtu ambaye ni kiongozi kwenye tournament kubwa kama hizi ambaye lugha ambayo inapaswa kuzungumzwa yeye kwake inaonekana kama kuwa ina dosari kwenye mazingira fulani zaidi. Maana naona kuna pahala pia Young Africans walipaswa kunufaika zaidi, kama tu ingetokea ingekuwa ni mtu ambaye anaweza kucommand kwa maana ya kuzungumza lugha ambayo inawezekana ikawa inaelewana zaidi. Maana kuna muda mwingine unaona mwamuzi na wachezaji kama wanazungumza kwa vitendo tu, lakini wanaelewana kweli hawa?
So wanasemaga football ni nanili ina lugha ambayo ina lugha ya vitendo.
Ni lugha ya vitendo. Sasa kuna muda lazima muongee muelewane.
Mimi naweza kusema kwenye swala la lugha, sio pia labda mimi kwa mchezaji kama Faisal.
Inategemeana kwenye lugha ya vitendo.
Hata wachezaji wengi pia katika mabara ya Ulaya kuna wachezaji ambao hawajui kabisa Kiingereza. Yaani wanajua lugha zao tu. Unakuta mchezaji anajua Kifaransa, mchezaji anajua Kiportugal. Watu kama akina Ronaldo hao wamechukua pia kuweza kujua lugha ya Kiingereza. Mwanzoni Ronaldo alikuwa anamsumbua sana lugha ya Kiingereza. Alikuwa anazungumza Kireno tu katika namna moja ama nyingine, lakini kuweza kujifunza na mwisho siku kuweza kuelewa. Kwa hiyo lugha imekuwa ni katika watu wengi, hasa katika team. Lakini unapozungumzia kwa mtu kama vile Faisal kama captain, pengine ukiangalia na ukanda mimi na bara letu la Afrika, lugha ambayo inatumika sana ukija kuangalia ni Kiingereza, lakini pia ni moja kati ya, I mean, tuseme ni bara ambalo pia lina mataifa mengi ambayo yanazungumza pia Kiarabu. Sasa kwenye Kiarabu inaweza kuwa ni changamoto. Kwa sababu kuja kuangalia ni watu wachache sana, yani kusema kwa Tanzania hapa ambao wanaweza kujua Kiarabu moja kwa moja. Kuja kuangalia ni watu ambao pia wamesoma dini pia na elimu pia ya Kiislamu ambayo ipo ambao wanaweza kuzungumza lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo moja kwa moja naweza kusema vitendo huenda pia zikazungumza pia.
Kwa lugha, kwa tunakubaliana kwamba lugha inao nafasi. Alikuwa anacheza michuano ya kimataifa, John Raphael Bocco alikuwa ni nahodha kwenye game za ndani, lakini when it comes kwenye michuano ya kimataifa alikuwa anapewa Serge Pascal Wawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao amecheza Sudani, si ndio? Na anatoka Cote d'Ivoire. Tafsiri yake Kifaransa na kifahamu, lakini pia al-lughatul arabia kuna namna pia anaweza akazungumza na mtu wakaelewana, si ndio? Ndio maana amezungumza hapa, kuna baadhi ya matukio ambayo Djigui Diarra na Yannick Bangala ndio walikuwa wanaonekana kuwa mbele zaidi kuzungumza na mwalimu. Inawezekana kwa sababu mwamuzi alikuwa anatoka Senegal, Diarra anatoka Mali. Kwa hawa maeneo ni ya karibu zaidi kwenye lugha. Kwa mfano kama Kifaransa wanazungumza lugha moja, wanaelewana. Kwa hiyo unaona kabisa kuna namna pia ambavyo Young Africans kama kuna mazingira wanapata changamoto, lakini pia wakati wa uhai wa Patrick Mutesa Mafisango kuna nyakati alikuwa anavaa kitambaa kwenye michuano ya kimataifa.
Mimi nadhani sema yule Morrison yule akili zake yule na yeye bana zina changamoto.
Anashikwa bega afu anaguswa begani afu anaumia kichwani.
Lakini anacheka kichwa.
Sema angekuwa ni mtu ambaye sijui nitumie neno gani ambalo linaweza likawa zuri, sijui yuko serious,
Nice ndio hilo tu ama jingine.
sijui angekuwaje. Yani Morrison unajua amecheza sehemu mbalimbali, amecheza sehemu nyingi nyingi tofauti. Nadhani na namna ambavyo hulka ya Morrison ilivyo alistahili kuwa captain. Yaani yule akiwa captain Mwarabu hakupeleki popote.
Hawezi kukupeleka
Maana niliona siku ile amebebwa kwenye gari nini ile
ile gari ya kubebea wagonjwa.
Magonjwa lile.
tukisema hiyo sitakuwa ambulance au na yenyewe tuite hivyo hivyo.
Sasa si ndo yani au gari ya kubebe, ya matibabu tu tuseme sasa.
Small ambulance. Ya matibabu bwana lile.
Maana sina wabeba wachezaji ambao wamepata dhoruba.
Yeah. Kutoka uwanjani pale. Morrison alibebwa, yani hakuwa ameumia kiivo. Alivyobebwa, alivyokuwa anamtazama kwanza anayemwendesha. Mpaka kwanza anayemwendesha kwanza akamtazama, nikajiuliza iwezekana hata dereva mwenyewe anamtazama, anauliza huyu jamaa ana shida gani? Kwa sababu Morrison amekaa si karibu, kwanza akamtazama yule dereva kwanza, kamwangalia, wakaangaliana pale, akampotezea akaendelea. Sasa Angekuwa hana yale matukio ya namna ile, Morrison alikuwa anastahili. Yaani Morrison inawezekana sehemu ambayo haukutegemea kuchukua hatua, anaweza akakufanya ukachukua hatua. Alifanya mambo mengi kule Tunisia. Kuna moja ile na wale wakota mipira ile, sijui kilitokea nini.
Mengi. Kama aliguswa begani akashika
Aliguswa begani.
Akashika.
kichwa. Akashika kichwa.
Unajiuliza Morrison ana shida gani?
Akashika kichwa.
Kwa hiyo kuna muda unatamani Faisal angekuwa namna ile. Angalia manahodha wa timu mbalimbali, makapteni.
Watu wako very commanded yani.
Angalia Sergio Ramos akivaa kitambaa amekivaa.
Shughuli sio ndogo.
Achana na Sergio na Ramos.
Bruno Fernandes.
Angalie Bruno namna ambavyo ana react. Tena yule afadhali. Ukiachilia mbali huyo, ukiona sisi, lakini wanakuambia yule ni mpole yake.
Bado mpole yani.
Labda Lionel Messi, na Messi amepewa kitambaa, ni mpole, lakini Messi akiongea jambo yule ni star, yani yule ni star.
Wanasikilizwa.
Kwa hiyo akishaongea jambo lazima mwamuzi atalichukulia kwa uzito.
Limeisha, alisikilize.
Sasa wewe sio star, Faisal ni star kwa Tanzania, yani nje kule Afrika sio star.
Ya, sio Afrika.
Kwa hiyo akiwa nje hata akiongea sidhani kama kunaweza kukawa na reaction ya namna ile ama kubwa kutoka kwa mwamuzi. Nadhani hata Simba Mohamed Hussein anapambana at least, lakini haitoshi.
Kwa tuna
Yeah.
haitoshi. Yaani inapokuja swala la lugha, mwisho wa siku lazima watu ambao wanapewa hizi nafasi wao ni watu ambao wanaweza wa kuzungumza lugha zaidi ya moja.
Sije ikatokea. Kuna mechi moja Taifa Stars tumeenda kucheza Afrika Kusini kule. Mchezaji kaulizwa swali jingine anajibu kitu kingine. Ameulizwa mchezo ulikuwaje? Asema mimi naitwa fulani natokea timu fulani. Allah.
Ilikuwa ni ankali yule, si ndio?
Ankali.
Mwache, mwache, mwache.
Lakini sio makosa bwana, language
Yani. Kwa hiyo Kimwaga,
Alikuwa yeye peke yake.
barriers.
Kuna mmoja yupo anacheza na Mungu sasa hivi.
wengi tu.
Alikuwa timu moja za Kariakoo.
Hizi dosari zipo tu. Yeah.
Akaulizwa, aliperform vizuri sana. Tena Taifa Stars. Akaulizwa, mchezo umekwisha bana, mchezo umeuonaje? Mimi naitwa fulani, ni mchezaji wa timu fulani.
Sio lugha zao bwana.
Nadhani mnaifahamu pia.
Sio lugha zao bwana wewe.
Sasa unajiuliza, shida ni nini?
Tutaniliu sawa.
Kwa tunakubaliana Omari na Kimwaga kwamba Yanga wanapaswa kumtafuta nahodha ambaye anaweza akawa na energy ya kuweza kuendana na ukubwa wa mashindano hasa ya ligi ya Confederation Cup, kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambaye inawezekana akatengeneza msingi wa Yanga kunufaika zaidi na matukio ndani ya kiwanja.
Ya, tena kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kwa aina ya Faisal nadhani pale hakuna kurudia, tulishazungumza. Tazama namna ambavyo wachezaji wa Club Africain wakiongozwa na kapteni wao, namna ambavyo walikuwa wakimshambulia mwamuzi wakiamini Yanga anapoteza muda, si ndio? Rejelea kwenye game ya hapa kwa Mkapa. Je, Yanga walikuwa na hiyo reaction? Captain alikuwa anafanya kazi gani?
Walikuwa wamepoa kabisa yani.
Unaona? Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo captain anatakiwa kuwa navyo ni hivyo. Yaani kuhakikisha muda haupotei. Yaani kama kuna mchezaji wake kafanyiwa jambo sio zuri, yeye ndo anatakiwa awe wa kwanza.
Kuzungumza.
Yeah, chochote kile kinachotokea ndio yeye ndo awe wa kwanza. Nadhani sasa hivi at least sasa hivi hata mchezaji mwingine anaweza akaongea.
Yeah.
Kipindi cha nyuma, yaani mwamuzi anakuangalia tu, una kitambaa hauna, unachukua kadi.
Zamani ilikuwa ni nahodha tu. Unachukua kadi.
Lakini sasa hivi at least wachezaji anaweza akazungumza, akifika kapteni yeye ndo anazungumza.
Unaweza akazungumza. Yeah.
Yaani uwanjani ambao, yani ukifuatilia zamani, yani uwanjani anayeruhusiwa kuongea ni captain tu. Na ndio maana ukifuatilia game za kwa mfano kule vijijini unasikia tu mimi nayemjua anayeongea ni captain,
Naoza kama naoza.
Ni nahodha tu.
wengine imeisha.
Wewe nani bana unaongea?
Yaani zamani ndio ilikuwa vile. Yaani ukiongea mwingine kadi
Kabisa.
Unaliyo kadi.
unakaa pembeni.
Kati ya hawa Djigui Diarra, Juma Shaban, Sodaya Bemba pamoja na Yannick Litombo Bangala, nani tu anastahili pengine kupewa hiyo hadhi sasa ya kuchukua kitambaa kwenye international competition? Maana tunaenda kwenye group stage. Kesho kutwa tu hapa Young Africans atajua mpinzani wake.
Kwangu mimi kwa vigezo vya ama katika ule msingi wa naoza, kuwa na intensity, yani ile ukali, lakini pia kudirect wenzako. Ukali sio kuwa unafoka foka tu kila muda. Unajua kuna ukali mwingine unatoa mpaka mtu mchezoni. Kuna ule ukali mtu kwa sababu amefanya kosa kama mchezaji mwenzio wa the team kuweza kumrekebisha.
Nani kwako anastahili?
Kwa hiyo utakuja kuona ni moja kati ya majukumu ambayo Djigui Diarra amekuwa akiyafanya sana pale ambapo anafanya makosa.
Aha. Kwa Kimwaga wewe kwako ni Djigui Diarra ndo anafaa kuweza kuchukua kitambaa.
Omari, kwako nani ambaye anapaswa kupewa hii hadhi kwa Young Africans ili Faisal apumzike kidogo international?
Nilitamani muongeze na Mayele kwenye list, ila Shaban Juma mimi hata captain msaidizi simuweki.
Fisto Kalala Mayele, yes.
Yannick Bangala labda captain msaidizi namba 3 naweza nikamweka. Mimi nitabaki tu na Djigui Diarra. Walau na Mayele kwa mbali.